Hii ni sehemu ya 12 ya simulizi yetu nzuri inaitwa ITAKUWAJE, iliyoandikwa na mtunzi Sadala JA. Mimi ninaitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii kwenye application ya SMX App imeshakwisha kabisa kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa. Cha kufanya wewe ni kudownload application hii ya SMX App ambayo imeshafanywa marekebisho na imewekwa vizuri kabisa. Kwa hivyo nenda ka update Play Store kama ulikuwa nayo, na kama hauna basi unachelewa uhondo wa kusikiliza simulizi hizi nzuri na nyingi kutoka hapa Simulizi Mix. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 11 tulipoishia ilikuwa ni katikati ya vita, waasi walikuwa wamechachamaa kweli kweli kutumaliza, na ni kweli tulikuwa tumebana kweli kweli. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 12. Simulizi yetu inaitwa ITAKUWAJE. Sote tunahitaji kujua ilikuwaje. Mimi naitwa Felix. Vita hivi vinaweza kuwa vita vya mwisho kabisa kuona na mimi na wewe. Tazama wimbi kubwa sana la askari poli wanavotifuka kutokea msituni kujiongea katika eneo hili la vita. Kupona ama kufa hapa ni kudra za Mungu tu. Jambo kubwa sana hapa ni kunyanyua mikono yetu na kumwelekea Mungu. Mungu ndiye atatuvusha katika hili. E Mungu wetu, naomba utulinde. Alizungumza vile Prince Jabiri kwa kukata tamaa kabisa. Maneno yake yalikuwa yanaonyesha wazi kabisa kwamba haamini kama tamaliza salama vita ile. Akanitia huruma sana Jabiri, lakini sikuwa na muda wa kuanza zaidi. Nilimtingisha kichwa kwa ashiria kwamba sio na mashaka kabisa katika hilo. Jeshi la waasi hakika lilikuwa limejipanga mno. Waliacha mafataki mazito mazito ya moto, mengine yakisafirisha mishale kama mvua. Mabomu mfululizo yalikuwa yanamiminika kama mvua za moto hivi. Vyovyote vile itakavyokuwa, msijaribu kuwashangao, alisisitiza vile Kamanda Abdul Wahab, na huku damu mkononi mwake zilikuwa zinaonekana kuchuruzika muda wote tu. Hakikisheni habaki mtu hapa, maliza wote. Jeshi la waasi nalo lilikuwa linazidi kusuka mbinu zao madhubuti kuhakikisha hasalii mtu salama kati yetu sisi. Walizidi kutoka kule kwenye maficho kama nzige. Kwingineko hali tete iliendelea tu kuwakumba walinzi wa mfalme. Ngao zao walizokuwa wamezizuia kwa muda, waasi walifanikiwa kupasua kabisa njia na kuwashambulia walinzi wote wa mwanzo. Mijitu ya miraba saba iliyokuwa imepanda hewani ajabu ilifungua njia na kufanya askari wengine wa poli waingie katikati ya jeshi letu na kuanza kurarua vikali askari wetu. Shambulia, shambulia! Abdul Wahab aliamuru askari wote waingie kupambana, kila mtu na yule ambaye alikuwa anamweza. Vita ilipambwa moto bana. Jeshi kubwa la waasi lilizidi kupangwa vikosi vyetu vya ufalme. Hali ya wasiwasi ilizidi kututawala. Eneo lote la mto, maji yaliyokuwa yakitiririka vizuri yalianza kutiririsha miili ya wafu pamoja na damu tupu. Eneo lote la mto lilikuwa limeshakaa kwa moto pamoja na damu na silaha butu. Mbali na hilo lakini bado tulikuwa tunaendelea kupambana kufa na kupona kuhakikisha tunapata ushindi potelea mbali. Jabiri. Niling'aka vile mara baada ya kuona kwamba Jabiri alikuwa na kitu jambia la mkono na jibaba moja la kiasi ambalo hili haraka nikasogea na kisha kuokoa maisha yake, kwa sababu jamaa yule alikuwa amedhamiria kabisa kuiondoa maisha yake kabisa. Nilipangua jambia ambalo lilikuwa linaelekea shingoni mwake Jabiri. Nilimpiga teke sehemu zake za siri yule muasi. Jabiri, kimbia, hii vita ni nzito sana, hutoiweza wewe. Kimbia. Nikiwa namuhimiza vile Jabiri kusudi atoweke katika eneo la vita, nilistukia ghafla tu nikiwa nanyanyuliwa na kutupwa chini na kubamizwa. Nikajiokoa na kujipanga upya kupambana na njama lile ambalo lilikuwa limepanda juu ajabu kweli kweli. Kila ambapo nilikuwa nasogea na kurusha teke, alikuwa anatega nyama zake tu, na kwamba teke langu halina madhara kwake yoyote yale. Piga, piga, lilikuwa linazungumza vile jitu hilo bila woga kabisa. Kila sehemu ambayo nilikuwa napiga ilikuwa ni sehemu ngumu kabisa, mithili ya chuma, nalo halikutumia kabisa jambia zaidi, lilikuwa linatumia nguvu zake tu kuninyanyua na kunibamiza chini kama mtoto. Maskini moyo ulikuwa unazidi kupoteza matumaini kabisa ya kusalia hai katika vita ile. Niliona wazi kabisa vita ile ilikuwa ni vita ya mwisho kabisa kwangu. Kwa nini sasa nife? Yaani ndio nimekubali kabisa kushindwa kirahisi kama hivi, wakati mimi ndio shujaa, na hii sio sifa kabisa ya shujaa. Shujaa hawezi kufa akiwa amekaa. Shujaa anakufa na mtu. Lini itaandikwa historia yangu kama leo nitakufa kirahisi kama hivi? Nani atakayesimamia bendera ya wanyonge? E Mungu, naomba unisaidie. Moyo wa pili ulikuwa unanihimiza nizidi kupambana zaidi. Jini la ngumi likanipanda, nywele zikasisimka, misuli ikachomoza.
Haraka sana nikasimama na huku nilikuwa nalegea kana kwamba nitaanguka chini, lakini nguvu zangu ndio hivyo jinsi zilivyokuwa zinaamka upya kabisa. Macho ya mshangao yalimtoka njemba yule. Alikuwa nadhani kwamba kazi alikuwa ameshamaliza. Kwa dharau akaniita kwa kidole nimfuate kama alivyokuwa anafanya mara kadhaa nyuma. Nilimtazama tu kama hesabu makubwa sana, kisha nikatoka kama mshale na kulifyeka shingo lake. Mwanzo nilikuwa nahisi uchovu kunyanyua jambia, lakini nguvu za ajabu zikaniingia. Nilishambulia kwa kasi ya mshale kila adui ambaye alikuwa anaingia katikati yangu, na huku nilikuwa nafungua njia kupitia daraja kuelekea kule ambako nilikuwa nimeiona mizinga ya makombola na mishale ambayo hii ilikuwa inaendelea kurushwa na kulidhuru jeshi letu zaidi. Kiongozi, kuna mtu anakuja kwa kasi huko. Jamaa mmoja aliyekuwa amesimama nyuma ya mzinga alitoa taarifa kwa kiongozi wao. Alikuwa amesimama tu nyuma ya mizinga ile akiwa anatazama jinsi vita ilivyokuwa inaendelea pale mtoni. Kabla hajatoa ruhusa, niliokota mkuki mmoja na kumlenga mwenye mzinga ule. Wengine wanne waliokuwa nyuma ya mzinga walianza kupakia mizinga tena ili washambulie, lakini wapi, walikuwa wameshakwisha chelewa. Nyuma yangu baadhi ya askari wa ufalme walipata nafasi pia, wakanifuata mpaka pale ambapo nilipokuwa namaliza kazi ya kuwachinja maadui wale, kwa sababu walijua kabisa wazi kidole kimoja akivunje chawa. Msaada wakautoa wakiwa wanasaidia na kugeuza mizinga na kuwageuzia kuelekea kule lilipo jeshi la waasi. Bila kupoteza muda, waasi walianza kupakia mabomu, waliachia na kuelekea kule walipokuwa waasi. Mishale lukuki iliyotoka kwenye mizinga ile iliwashambulia vikali waasi. Walisimama nyuma yetu, na huku mimi nilifanikiwa kupata upinde na podo nzima ya mshale, nikafunga vyema mgongoni na kuanza kuchomoa kuelekea kule ambako walikuwa wamesimama walinzi kadhaa pamoja na askari wa waasi. Kadri ambavyo nilikuwa nazidi kusogea, ndivyo nilivyokuwa nazidi kuachia mishale kwa kasi kweli kweli, na tena miwili miwili kabisa. Shabaha yangu ilikuwa nimpate kiongozi wao kabisa. Licha kwamba jambo hilo lilikuwa limeenda kinyume na mimi kwa matendo, lakini sikutaka kabisa kuwa bwege mbele ya eneo la vita, kwa sababu hakuwa na mwasi yoyote angeniacha salama, hali ya kuwa nilikuwa nimevalia mavazi ya jeshi la kifalme. Nilipambana kuyaokoa maisha yangu na sio vinginevyo. Rudi nyuma, rudi nyuma. Walianza kupuliza pembe kujulishana kwamba rudi nyuma, walipoona hali ilikuwa inazidi kuwa ngumu upande wao. Na hiyo yote ilikuwa ni mara baada ya kuona kwamba hali imeanza kugeuka na kuwa ngumu upande wao. Mbio zao zilitupa faida licha kuwa walikuwa ni wengi, lakini walizidi kurudi nyuma wote. Hakuna kumwacha mtu salama nyuma yao. Fuateni, asitoke mtu hapa, ua kila mmoja, fuateni. Jeshi la ufalme lilijawa na shauku ya kumwaga damu muda wote. Walikuwa wanahimizana kwamba wafuate waasi wale, hakuna kumwacha mtu yoyote akimbie. Nyuma yao tuliofuata na kukimbilia katikati kabisa ya msitu ambako huko vita kali zilizidi kuendelea. Sauti za majambia ndizo zilizokuwa zinazidi kusikika usiku ule, na huku hakukuwa na utulivu wowote kabisa katika eneo hilo. Eneo lote lilizidi kutapakaa viungo vya binadamu pamoja na damu tupu kabisa. Imrani, hali yangu naona inazidi kuwa mbaya. Naomba kiongozi wao asitoke salama kabisa. Hakikisha unamkamata ikibidi auawe kabisa. Nenda, alizungumza pale Bwana Abduli Wahabu mara baada ya kumfikia. Alikuwa amechanwa jambia tumboni mwake na mshale mmoja uliganda mbavuni mwake. Damu nyingi zilikuwa zinaendelea tu kumtoka, lakini pamoja na hilo damu zote zile kumtoka, lakini alikuwa anaendelea tu kupambana kufa na kupona. Nilimtazama kiongozi wao, alikuwa anazidi kuacha walinzi nyuma na huku yeye alikuwa anazidi kukimbia. Niliendelea tu kuachia mishale kibao kumfuata kwa kasi, na huku nilikuwa nawamaliza walinzi 10 ambao hawa walikuwa wanamsindikiza. Nilisimama vyema kabisa kwa utulivu mkubwa, nikavuta mishale miwili na kuipachika vyema, nikavuta na huku shabaha yangu ilikuwa imetulia kabisa kwa lengo la kulenga mguu wa kiongozi yule ambaye alikuwa amejifunika kichwani na kofia ya sweta, na huku mguu mmoja alikuwa anaonekana akiwa anachechemea. Nyinyi kama ndugu zangu kabisa, lakini sina budi kufanya hivi. Maneno machache ambayo yalikuwa yametoka katika moyo wangu yaliusindikiza mshale ule kuelekea alipokuwa kiongozi ule. Shabaha haikufanya makosa kabisa, ilimkita pale pale ambapo nilikuwa nahitaji mimi. Haraka sana nikakimbia mpaka pale ambapo alikuwa anajiokota yule askari. Hauna sehemu yoyote ya kwenda, tafadhali sana tulia kama ulivyo. Nilimdhibiti vile kwa jambia shogani mwake, alitulia na huku alikuwa ananyanyua mikono juu. Nilimnyanyua taratibu na kumvua kofia lake kusudi nimuone sura yake alikuwa ni nani. Mwanamke? Nilishangazwa sana na jambo hilo. Sikuamini kabisa kama kiongozi wa waasi wengi kama wale eti atakuwa ni mwanamke tu, na tena sio mwanamke, alikuwa ni mdada tu wa kawaida. Hapo walifika askari wa ufalme na kisha kumzunguka yule mwanamke. Nilimtoa katika eneo hilo kwa kumwekea jambia shingoni mwake, na huku nilikuwa na mswaga kuelekea katikati ya vita. Nikasimama hatua chache na kuzungumza. Kila mtu ashushe silaha zake chini.
Tamko mmoja tu lililokuwa na sauti iliyojaa uzito wa bezi lilifanya sehemu yote itulie. Askari waliganda kama masanamu tu. Shusheni silaha zenu chini na kama mtaki na mmaliza kiongozi wenu. Niliendelea kuzungumzia vile. Msitishike, msiogope, msishushe silaha zenu chini abadani. Tumekula kiapo cha maisha na tutafia katika uwanja wa vita. Msishushe silaha zenu chini, kama nitakufa basi acheni nife tu. Alidakia kiongozi yule mwanamke akisema kwamba wasishushe silaha zao chini, kama vita basi wacha iendelee tu. Maneno yale yalipingana kabisa na moyo wangu vikali. Sikutaka kabisa nimpoteze yule dada. Hilo hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa amelijua zaidi yangu mimi pamoja na moyo wangu tu ndio tulikuwa tunajua jambo hilo. Nimesema kwamba shusheni silaha zenu chini. Niling'aka vile mpaka mishipa yangu ya shingo ilichanua na kujitoa bayana kabisa. Hapana, msifanye hivyo. Kama kufa nimeshakufa tayari, pambaneni hadi tone la mwisho la damu yenu. Msikubali kabisa kushusha silaha zenu chini. Shusheni silaha chini nasema. Bado nilikuwa naendelea tu kuwasisitiza kushusha silaha zao chini, lakini kiongozi wao huyo mwanamke alikuwa anazidi kupinga vikali maamuzi yangu. Alikuwa anatamani wote wafe tu, lakini sio kushusha silaha chini mbele ya maadui zao. Muda mfupi baadaye, tukiwa bado tu tumesimama wima, kundi la mfalme lilizingira katika eneo hilo na kuwaweka waasi wote katikati. Hatutaki kupoteza maisha ya watu wengine hapa. Waliokufa basi inatosha. Nyinyi mliobaki salama hadi muda huu mna bahati kubwa sana. Kwanza mnapambania nini ili hali kiongozi wenu yuko mikononi mwetu? Shusheni silaha chini ikiwa mnatamani kuendelea kuishi. Alizungumza vile mfalme. Maneno yale yaliwaingia vizuri. Waligeukiana na kisha walimgeukia mfalme, na mmoja baada ya mwingine walianza kushusha silaha zao chini na kupiga magoti, na huku mikono yao walikuwa wanageuza visogoni mwao na kuifunga hivi. Lady Mary, hatuna jinsi kabisa. Maisha yako yana thamani sana kwetu. Hatuna budi kupiga goti kuyanusuru maisha yako. Alizungumza vile mmoja kati ya askari na kutupa jambia kwa ajili ya kwamba alikuwa amekubali kushindwa. Lady Mary kama ambavyo alikuwa ameitwa, alikaa kimya tu asifanye jambo lolote lile. Alikubali yote yatokee tu. Tulimtembeza taratibu mara baada ya kumfunga kamba na huku tulikuwa tunaweka jeshi la waasi chini ya ulinzi mkali. Furaha isiyokuwa na kifani ilitawala katika nyuso za kila mwanajeshi wa kifalme, na kwa huzuni isiyokuwa na kifani ilitawala katika kila uso wa mwanajeshi muasi. Kazi nzima tulifanya usiku ule wote mpaka kuna kucha, na tulikuwa tumeshakamilisha zoezi zima la kuwaweka pamoja. Muniri amepatikana ama kuna haja ya kuendelea kumtafuta? Alisikika vile mfalme akiwa anamuuliza vile bwana Abdul Wahab ambaye huyu alikuwa hoi kabisa bin Tabani, alikuwa anajiandaa kurejea katika ufalme akapata matibabu yeye pamoja na majeruhi wengine. Hapana, mfalme bado hajapatikana. Askari wangu niliyemtuma amesema kwamba amekagua kila sehemu ya msituni lakini hajamuona. Alijibu vile Abdul Wahab. Kama hayuko hapa itakuwa akapelekwa wapi sasa? Aliuliza vile mfalme. Imrani. Sauti ya uchovu ilisikika masikioni mwangu. Niligeuka kutazama kule ambako ilikuwa imetokea sauti ile. Ishara ya mkono kuniita ilionekana, nikasogea kwa kufuata ishara ile. Nilifika pale ambapo mfalme alikuwepo na huko juu ya farasi mmoja alikuwa ameketi bwana Abdul Wahab, na huko mkono wake mmoja alikuwa amezuia damu isiendelee kutoka katika sehemu ile ambayo alikuwa amechomekwa mshale. Alitoa kitu kimoja nguoni mwake na sikujua kabisa kilikuwa ni kitu gani, na akazungumza. Mbele ya mfalme, mbele ya Mungu, na kukabidhi hii beji ya heshima. Hali yangu ni dhaifu sana na sijui kama nitafika salama Ikulu. Pengine leo ndio ikawa ni siku yangu ya mwisho kabisa kuwepo katika mgongo wa ardhi hii. Na kukabidhi Imran beji hii ya heshima, kwa kuwa nakuamini sana hutaweza kabisa kuniangusha. Kazi hii ingefanywa na mfalme, lakini kwa kuwa yuko hapa naye anatia baraka katika hili pia, basi nimeona kwamba nikukabidhi mwenyewe. Kuanzia sasa, kwa muda wote huu ambao hali yangu haitambuliki kabisa, wewe ndio utachukua nafasi yangu ya kuwa mlinzi wa mfalme. Wewe ndiye mlinzi wa mfalme kuanzia sasa hivi. Alizungumza vile bwana Abdul Wahab, jambo jipya kabisa katika moyo wangu. Sikuamini kabisa kile ambacho nilikuwa nimekisikia. Macho yalitoka pima kabisa kumtazama Wahabu ambaye alikuwa amezungumza vile, na kisha nikamtazama mfalme pia. Mfalme alitabasamu tu mara baada ya kukabidhiwa beji kama mlinzi halali kabisa wa mfalme. Kila hatua dua. Asante sana Mungu ananisogeza katika kilele cha ushindi. Hii ni hatua ya kwanza tu, iko hatua nyingine pia inafuata. Nilijisemea vile kimoyo moyo tu na kisha kuibusu ile beji ambayo bwana Abdul Wahab alikuwa amenikabidhi. Baba, baba, sauti ya Muniri ikasikika. Sote tulishtuka sana kusikia sauti ile. Hakuna aliyokuwa ameamini kama Muniri eti alikuwa hai bado. Muniri?
Mfalme alitokwa na furaha kweli kweli na aliyetoa macho koma kumtazama mtoto wake Muniri ambaye huyu alikuja akiwa amechakaa damu katika mwili mzima, nguo pamoja na sura yake havikutamanika kabisa. Alikuwa anatembea kwa kujivuta mguu mmoja mpaka alipomfikia mfalme. Kaka, mwanangu, vipi, uko salama? Mfalme bado hakutaka kabisa kuiamini macho yake. Aliuliza pale na huku alikuwa anamkumbatia kwa nguvu sana mtoto wake. Jabiri alisogea pia na kumkumbatia ndugu yake Muniri, na huku machozi ya furaha yalikuwa yanamtoka kila mmoja. Nilisimama kando kabisa kupisha furaha ya wanafamilia, na huku nilikuwa namtathmini kwa kina sana Prince Muniri. Hajatekwa huyo wala kitu gani? Macho yake yanaongopa kabisa, hata kama anaonyesha na damu katika mwili mzima, lakini sio sababu ya kunifanya nimwamini eti kwamba atakuwa alitekwa. Ni mwongo mkubwa sana huyo. Bila shaka sijakosea kabisa kuanza umtegwe, na njama ya kusema kwamba ametekwa atakuwa alipanga yeye mwenyewe. Haiwezekani kabisa mtu katoka katika ufalme anamsaliti mfalme. Ni sawa tu, lakini mwisho wa mchezo atajulikana tu nani ni nani. Sasa hivi huna nafasi ya kunizuia tena wewe. Nilikuwa nawaza vile na huku mfalme na Jabiri walikuwa wanazidi kumtupia maswali Muniri. Walikuteka wapi sasa mara baada ya kukuwekea mtego? Na jeshi lote ambalo uliondoka nalo hapa liko wapi? Mfalme alikuwa anauliza vile swali ambalo likamfanya Muniri akune kichwa na kisha kajibu. Baba, jeshi letu asilimia kubwa limepigwa katika vita kwa sababu waasi waliwavisha mavazi yao, wakawafanya shambo kuwaweka kwenye mstari wa mbele kabisa, wakawashambulia na kuwaua wote. Alijibu vile Muniri na huku alikuwa anainama chini tu. Sasa na wewe huo muda wote ulikuwa umejificha wapi? Maana mara baada ya vita kuisha tu tumetuma kikosi kila upande kukutafuta na hakuonekana kabisa. Ulijificha wapi muda wote Muniri? Aliuliza tena mfalme. Nilikuwa nimefungiwa nyuma ya ule mti kule. Walitaka kunitumia ili wawakamate nyinyi na kuwaua wote. Lakini namshukuru sana Mungu nimebaki salama baba. Alizungumza vile Muniri na kutaka kukatiza mada ile. Lakini inatosha Jabiri, naumwa sana mwenzako. Nahitaji kurudi ikulu nikapata matibabu, mwili mzima unaniuma kabisa. Tazama hata mguu umevimba kabisa kwa mateso, wacha nikapumzike. Maswali yako yote utakuja kuniuliza ukifika nyumbani, sawa? Alijibu vile Prince Muniri na kutoka akiacha maswali lukuki ambayo mfalme pamoja na mdogo wake Jabiri walikuwa wamebaki nayo kichwani tu. Kaka ni mwongo kabisa huyu, hajataka kusema ukweli kuhusu sehemu aliyokuwepo muda wote. Naanza kupata jibu sasa kwamba huenda alikuwepo pia nyuma ya hii ambush. Alikuwa anawaza vile Jabiri na ukweli alikuwa anamtizama kaka yake akiwa anadandia farasi na kuondoka. Baadaye naye pia Abdul Wahab aliondoka na manusura wengine pia kurejea ikulu. Na huko nyuma jeshi kubwa la mfalme nalo lilikuwa linaanza kutembea taratibu mara baada ya maandalizi kukamilika kurudi ikulu. Safari ilianza kurejea ikulu, na huko jeshi lilikuwa linatembea kwa mwendo wa taratibu kweli kweli. Mbele kabisa alisimama mfalme pamoja na Jabiri, na huko kulia mwa mfalme nilikuwa nimesimama mimi kuhakikisha ulinzi wa mfalme uko vizuri kabisa. Moyo uliniuma kweli kweli kila hatua ilivyokuwa nazidi kusonga, na nilikuwa naona mateso waliokuwa wanayepokea wafungwa wale wa kivita kutoka kwa wanajeshi wa ufalme. Sikuwa na uwezo tu wa kudhibiti hilo. Zaidi nilikuwa naendelea tu kuwa na subira na kufunga moyo wangu nisije kuzitoa hisia zangu waziwazi kabisa. Mfalme alikuwa makini sana kunitazama mimi muda wote ambao nilikuwa nageuka kulia kwangu kuwatizama wafungwa wale ambao hawa walikuwa wamefungwa kwenye cheni moja wakiwa wanatembea kwa mguu kupelekwa ikulu, na kwa wanaume wote walikuwa vifua wazi kabisa. Pamoja na hayo bado nilikuwa naendelea kuvuta subira tu. Mwisho wa mateso yenu unakaribia. Mtaishi kwa amani kabisa, sio muda mrefu. Tesekeni sasa hivi, lakini kaeni mkijua kabisa kwamba ukombozi unakaribia. Njaa, kiu, damu pamoja na jasho lenu lote litakwenda kufutika kabisa. Mateso yote mnayopitia chukulieni kama ni mtihani tu, na nina imani kufanya hili sijakosea kabisa. Shabaha yangu ilikuwa ni hii tu, niwakusanye sehemu moja na kisha niwatoe wote kwa pamoja, halafu tukusanye nguvu zetu kuhakikisha tunavunja ngome na kumwangusha mfalme. Hili litafanikiwa ikiwa mtanipatia imani yenu kwangu. Mimi ni chui japo nimevaa ngozi ya mbuzi. Imrani, nilishtuka sana nikiwa natingishwa na mfalme. Hapo mwanzo sikuwa na wazo hilo kabisa kwamba kuna mtu alikuwa ananitingisha. Alinitazama sana mara baada ya kunigeukia na kisha kaniuliza, "Unawaza kitu gani mwanangu?" Aliuliza vile mfalme. Hakuna chochote ambacho nawaza ewe mfalme. Niko sawa kabisa. Una uhakika uko sawa? Bila shaka ewe mfalme wangu. Nilimjibu vile kwa heshima kubwa kweli kweli, na kwa nilikuwa nami nainamisha shingo kwa heshima kupoza joto ambalo hili lilikuwa limepanda katika kichwa changu mara baada ya kushtuliwa vile. Kama Ni hivyo basi haina shida, alijibu vile mfalme. Mtumwa kama mtumwa anajivunia sana kwa karibu na mfalme. Unahisi kwamba uko sehemu salama kwako. Bado na kisasi kikubwa sana na wewe. Kutoka siku ya kwanza ile umemkata mtoto wangu, hilo sijasahau. Lakini bado sina imani kabisa na wewe, japo umeonyesha kuwa karibu kabisa na mimi muda wote. Na kama wasiwasi wangu atakwenda kama ambavyo nataka, basi hauna muda mrefu wa kuishi. Utafia tu mikononi mwangu. Fadhili Aliabasi, siwezi kwa mjinga. Mfalme alikuwa anawaza vile tu kichwani mwake. Nimefurahishwa sana na namna yako ya mapigano, sijui nani amekufunza utaalamu kama huu. Alianzisha vile mada mara baada ya muda mfupi, mara baada ya kutanda kwa kimya kirefu baina yetu. Ni babu yangu mfalme. Babu yako? Ndio mfalme. Inafurahisha sana, ina maana kwamba babu yako alikuwa ni mpambanaji zamani au? Sijawahi kusikia hadithi yake kama hiyo mfalme. Sasa yeye amejuaje mapigano kama haya? Kujua sijui mfalme, kwa sababu wakati anajua nilikuwa sijajua kama nitazaliwa. Hajawahi kabisa hata kukuambia kuhusu siri yake ya mapigano, labda zamani alikuwa nani? Yaani kwa nini alikuwa ni mpambanaji labda? Hapana mfalme, baba yangu aliniambia kwamba yeye alikuwa ni mwindaji tu na alijifunza kupambana ili akabiliane na mabanditi wa msituni, kwa sababu mara kadhaa alikuwa ananusurika kuuawa na mabanditi kipindi ambacho alikuwa anawinda. Kumbe ndio hivyo sasa nimeanza kukuelewa. Kwenu nyie ni wawindaji, si ndio? Ndio mfalme. Babu yako yuko wapi kwa sasa hivi? Babu alishafariki miaka mingi iliyopita mfalme. Na upole sana. Vipi mama na baba pia? Kufika hapo mfalme akatilia chumvi kwenye kidonda kibichi kabisa ambacho kilikuwa kimekaribia kupona. Swali hilo lilitibua upya kabisa kidonda hicho. Walikufa pia mfalme, nilijibu vile kwa sauti ya chini na huku nilikuwa nadhibiti kilio kisiweze kunitoka. Pole sana kijana, alimaliza vile nami nikatingisha kichwa tu. Safari yetu ilikuwa inaendelea kurudi Ikulu. Tulitembea kwa muda, hatimaye tukawasili salama kabisa Ikulu. Shangwe la wanakijiji waliojitokeza kutupokea lilikuwa ni kubwa sana. Tulikatiza katikati ya njia na kwa wanakijiji wengi pia walikuwa wananyanyua mikono juu na kushusha, na huku walikuwa wanatoa neno mmoja kwa pamoja: uishi maisha marefu ewe mfalme, uishi maisha marefu ewe mfalme. Wimbo huo ulitupongeza na kutusindikiza mpaka ndani ya jengo la kifalme, ambapo huko tulikuta jopo zima la wajumbe pamoja na malkia wawili, wote walikuwa wamejitokeza kumpokea mfalme. Taratibu mfalme aliteremka juu ya farasi wake na kusogea mpaka pale ambapo alikuwa amejipanga malkia pamoja na viongozi wa serikali ambao hawa walikuwa wameshindwa kuingia vitani. Moyo wangu na furaha kukuona umerudi salama ewe mfalme wangu, alizungumza vile Malkia Zureka na huku alikuwa anaachia tabasamu pana. Lakini kabla mfalme hajajibu, pia Malkia Muhia ama Munira naye pia alizungumza. Nafurahi sana kukuona mfalme wangu umerudi kutoka vitani na ushindi mkubwa kwa taifa letu. Hakika hii ni heshima kubwa sana katika taifa letu, alizungumza vile Malkia Munira na huku alikuwa na tabasamu. Mfalme naye alionyesha tabasamu vile vile. E mwanangu, umeumia? Malkia Zureka alishtuka kumuona Jabiri akiwa na jeraha. Akamsogelea mahali pale ambapo alikuwa amesimama na kisha kumshika mkono ambao ulikuwa umechanwa na jambia hivi. Sijaumia sana mama, nitakuwa sawa tu muda si mrefu. Namshukuru sana Mungu nimerudi salama, na pia namshukuru sana rafiki yangu Imran amenisaidia, na ndio maana mpaka sasa unaniona niko hai. Nilikuwa nife kabisa katika vita, lakini yeye ametoa maisha yake kunisaidia mimi. Hili ni jeraha dogo tu, lakini ningelikufa bila yeye, alizungumza vile Jabiri, na Malkia Zureka akabadilisha sura yake pale pale. Sura ile ya tabasamu ilifutika kabisa na kusogeza sura iliyopambwa na hasira na chuki. Isitoshe kabisa kujua ni kiasi gani cha chuki ambacho alikuwa nacho katika moyo wake. Alikosa kabisa namna ya kuchukia zaidi kwa sababu kulikuwa na watu wengi wakimtazama yeye. Mama vipi, mbona umebadilika ghafla, hujapenda nilichozungumza? Hapana mwanangu, ni vizuri kama amekusaidia eh? Alizungumza vile Malkia Zureka na huku alikuwa ananitazama mimi kwa jicho la hasira kweli kweli. Muda wote ambao tulikuwa tumefika Ikulu, macho yangu yaligota kwa rafiki yangu Anisia ambaye huyu alikuwa Bennett kabisa na binti mfalme Princess Failuna. Binti mfalme naye pia kuwa busy na mambo mengine zaidi, macho yake yote yalikuwa maisha kwangu pamoja na kuonyesha tabasamu tu muda wote. Imran, haujadhurika? Uko salama kweli wewe? Akanikimbilia vile na huku alikuwa ananishika na kuniuliza bila uoga wote, na kwa watu wote walikuwa wanashuhudia tu. Na mimi niko salama kabisa na wala sijaumia. Nilipata wasiwasi kweli juu yako, alizungumza vile. Ondoa shaka kabisa, mimi niko mzima kabisa kama ambavyo unaniona. Nikiwa nazungumza vile na Princess Failuna, Jabiri alimfuata Anisia na kisha kuzungumza. Ningelikufa leo vitani kama sio Imrani.
Hakika nakushukuru sana. Sio alitaka kuzungumza jambo akasita mara baada ya kuona watu wote walikuwa wanamtazama yeye. Akasogeza mdomo wake sikioni kwa Anisia, sauti ndogo ya kunong'ona akaitoa katika sikio hilo la Anisia. Nahitaji uje basi unitibie chumani mwangu. Jitahidi usiache kuja, sawa? Alimng'ata sikio vile Anisia na kisha aliondoka. Nilikuwa napata hofu sana mtukufu mfalme, sikuwa na imani kabisa muda wote. Nami nilikuwa napata hofu sana nilipokuwa vitani, sikujua kabisa kama nitarudi salama nyumbani kuonana na familia yangu tena. Lakini baada ya kumshukuru Mungu wangu kwa kuniokoa katika vita, pia nipende kumshukuru na huyu kijana mdogo amenionyesha uwezo mkubwa sana katika vita. Alizungumza vile mfalme, na huku alikuwa ananitenganisha na binti mfalme. Nikasogea mbele ya malkia wawili wakiwa wananitazama tu. Umefanya vizuri sana mwanangu, wewe ni bora sana, na kwa umri ulionao umeonyesha utofauti kabisa kati ya mwanaume na mvulana. Japo wewe ni mvulana, lakini umeweza kufanya kazi ya mwanaume. Na wanaume wengi walikuwepo katika vita, lakini wote walikuwa ni kama wavulana tu. Nakupatia hongera sana kijana wangu, alizungumza pale Malkia Munira. Ukimsifia sana mgema tembo hutia maji. Wakati unamsifia huyo kikaragosi, ukumbuke Muniri pia alikuwepo vitani, sio kumsifia sifia tu mtu mmoja unadhani kapambana vita yeye mwenyewe peke yake. Hebu toka hapa mbele yangu mara moja, aling'aka vile Malkia Zureka kwa hasira kweli kweli. Atoke vipi nami sijamaliza kuzungumza? Hebu tulia hapa hapa kijana, utakiwe kutoka shujaa mdogo, kizazi cha faida katika ufalme huu wa kuta nne za chuma. Nisikilize, usisikilize mtu anataka ufanye usichoweza. Ulicho nacho ndicho chako, shikilia. Maneno yako mengine yasikuumize kichwa kabisa. Wewe ndio shujaa mdogo zaidi kuwahi kutokea katika tawala yetu. Lazima tukupatie heshima, wewe ni bora kuliko hao, alizungumza vile Malkia Muhia. Malkia Zureka akakunja sura dhahiri kabisa, akaondoka kwa hasira pale ambapo alikuwa amesimama. Ukijua kusamehe, jua kusahau pia. Imra nisamehe na sahau yote kusudi maisha yaendelee, alizungumza vile mfalme muda mfupi mara baada ya Malkia Zureka kutoka mkuku mkuku na kikosi kile. Waziri wa maafa yuko hapa? Alioje vile mfalme. Ndio mheshimiwa, niko hapa, alijitokeza waziri huyo ambaye alikuwa nyuma ya kikundi cha mawaziri ambao hawa walikuwa wamesogea kumpokea mfalme kutokea vitani. Mfalme, mfalme! Kabla hata hajanyanyua mdomo wake kuzungumza kitu, alikuja mtu mmoja akiwa na hema haraka haraka. Ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba alikuwa ametoka mbali kweli kweli. Walinzi walimpisha kwa sababu alikuwa amemtambua mpaka anafika mbele ya mfalme. Watu wote tulikuwa makini kabisa kumtazama. Una jambo gani tena? Sema, aliuliza pale mfalme, na alikuwa anamtazama mtu yule. Mfalme, mama mtakatifu anakuhitaji, amesema kwamba na ujumbe wako muhimu sana kutoka kwa Mungu. Alifikisha ujumbe wake, wajumbe na mawaziri wote wakashtuka, kwani haikuwa kawaida kabisa mama huyo mtakatifu kutoa wito kama ule. Mama mtakatifu katika jumba la uganga ananihitaji? Ana shida gani tena ya msingi na mimi? Mizimu inasemaje tena huko? Alihoji vile kwa sauti ya chini mfalme. Alisikika mtu yule akiwa anajibu. Ni muhimu sana mfalme, tunaweza kwenda muda huu huu, alizungumza vile mfalme. Hakuwa na jinsi kupinga. Haraka sana aligeuza njia na kuanza kumfuata mtu yule. Nami nilikuwa miongoni mwao na mpaka tukafika kwenye jumba zuri la mama huyo, jumba ambalo lilikuwa limepambwa kwa vitambaa vingi sana vya rangi nyeupe. Hakukuwa na mchanganyiko wa rangi nyingine yoyote zaidi ya rangi nyeupe tu. Tulifika nje ya jumba hilo na kisha kusimama, na kwa yule mtu aliyekuwa ameleta taarifa aliingia ndani na muda mfupi baadaye akatoka na kumuita mfalme. Mfalme aliingia peke yake ndani na kutuacha sisi nje, na kwa harufu ya marashi ya udi vilikuwa vimetawala kweli kweli pale nje ambapo tulikuwa tumesimama. Heshima yako mfalme wangu nimeipokea. Kuna kitu gani tena mama cha dharura? Nashukuru sana mapokea wito wangu ewe mfalme. Sio la msingi sana hilo. Umenitia kitu gani mama? Kuna ujumbe wote? Ndio ewe mfalme. Ni ujumbe gani huo mama? Katika ufalme wako kuna hatari imeingia, alizungumza vile mama huyo ambaye alikuwa amejifunika kitambaa cheupe usoni mwake. Nywele zake zote zilikuwa zimesheheni rangi nyeupe tu, na sio nywele tu, hadi nguo zake zote na viatu vyake vyote vilikuwa ni vyeupe tu. Sura yake haikuwa inaonekana kabisa kutokana na kufunikwa na vitambaa vile. Hatari? Unamaanisha nini kusema hatari, na ni hatari gani hiyo? Kile kizazi ulicho kisha unakiangamiza kwa kusema kwamba kina damu ya uasi sasa kimerudi tena katika ufalme wako. Ni hatari zaidi kwa sababu naona kivuli cha kifo kiko zaidi karibu yako, alizungumza vile mama yule. Hapana, hakuna yote ambaye anaweza kuniua bila mimi mwenyewe kupenda. Ngome yangu ni imara, hata kifo hakiwezi kabisa kupita.
Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuniua mimi, Mfalme Fadhili Aliyabasi. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuniua mimi. Nani anaweza kunikabili? Nani? Sema ni nani? Aling'aka vile mfalme. Huu ni ujumbe kutoka kwa mizimu, imenipatia maono. Ile damu ya muasi bado iko hai kabisa na iko hapa hapa katika ufalme wako. Unasema? Alishtuka sana mfalme mara baada ya kupata taarifa kama hiyo. Ni nani huyo ambaye anataka kuniua mimi? Mfalme akauliza vile kwa hofu kweli kweli. Akili yake haikuwa sawa kabisa muda ule. Ilikuwa na mara baada ya kupewa taarifa ile ambayo ilikuwa imemkanganya kweli kweli katika moyo wake. Bado naendelea kumtafuta kwa ukaribu na mjue ni nani yewe mfalme, lakini naonyesha kabisa kwamba yuko karibu kabisa nawe, alijibu vile yule mama. Hebu naomba nitazame, niambie ukweli, ni nani huyo ambaye umemwona? Nani huyo anayetaka maisha yangu huyo? Ni nani mwenye damu ya uasi katika ufalme wangu? Aliendelea kuhoji vile mfululizo mfalme bila kumpatia nafasi yule mama kujibu. Mfalme wangu, bado sijamtambua kwa sura wala kwa umbo, lakini nitajitahidi niwezavyo hili jambo liweze kutambulika mapema. Bila hivyo tunaweza kukupoteza mfalme. Hakuna wa kuweza kuniua mimi. Hakuna. Ni sawa kabisa mfalme, unajipatia dhamana kubwa ya kuyalinda maisha yako, lakini ukweli ni huo, maisha yako yapo katika hatari kama hautozingatia ninachokwambia, na huenda tutakaa kimya. Wewe usizungumze tena habari hizo, na ninakwambia hii fanya kuwa siri yako, asijue mtu yoyote ule, hadi pale tutakapohakikisha anaingia mikononi mwangu huyo muasi ambaye unazungumzia. Na mimi ndiye Fadhili Aliyabasi, mfalme wa ngome hii, alizungumza vile mfalme, na kisha kuondoka zake akimwacha mama huyo akiwa anatingisha kichwa kwa huruma tu. Haujui kabisa ni kiasi gani hatari na kukaribia. Laiti kama ungekuwa umelitega sikio lako kwa makini, ungenisikiliza wala hata kwa dakika chache tu, ungejua ni kitu gani ambacho unaweza kufanya na kuwa salama. Lakini jeuri yako itakuponza, alijisemea tu vile moyoni mama huyo, na kisha akaendelea tu na taratibu za matambiko yake. Mfalme alitoka nje akiwa mdogo kabisa. Alikuwa amepoa, sio kawaida yake kabisa. Mfalme, vipi, kuna tatizo? Mmoja kati ya mawaziri alimsogelea mfalme na kisha kumpokea kwa swali mfalme huyo. Mfalme alitingisha kichwa tu kuashiria kwamba kuna tatizo lolote. Tukatoka na kisha kurudi chumbani mwake, akabadilisha mavazi yake ya vita, lakini tembea yake iliendelea kutupatia maswali mengi kweli kweli. Kuna tatizo gani? Mbona mfalme kanywa kiasi hiki jamani? Inaonekana atakuwa amepewa taarifa zisizoridhisha kabisa, ama ni mbaya kabisa kupitiliza. Huenda ikawa hivyo, kwa sababu sio kawaida kabisa mfalme kumuona katika bumbuazi kama hili. Nilikuwa nawaza vile tu kichwani mwangu, na huku nilikuwa namtupia jicho la chini chini mfalme. Mwendo wa hatua kadhaa tulifika chumbani mwake. Alikuwa kimya tu, alibadilisha nguo zake na kutoka nje ambapo alituacha tukiwa tumesimama. Sihitaji walinzi wengine wowote wale. Nahitaji nitoke na mtu mmoja peke yake, nyie wengine mnisubiri hapa hapa. We Imrani, naomba tuongozane, alizungumza vile mfalme kwa ukali. Nilishtuka sana kusikia vile, lakini nikapiga moyo konde tu na kuanza kumfuata mfalme kule ambapo alikuwa anaelekea. Alitembea kwa kasi na huku mkononi mwake alikuwa ameshikilia jambia na funguo nyingi mkononi. Mfalme wangu, mbona muda mfupi tu umebadilika hivyo? Kuna tatizo lolote mfalme? Nikajitutumua vile na kumuuliza swali, lakini hakutaka kabisa kunijibu. Zaidi alisimama tu na kunitazama tu. Ishara ile haikuwa ni njema kabisa kwangu, licha kuwa nilijitahidi sana kuivumilia. Naweza kumkabili, na kama atakuwa amepanga kunimaliza mimi, basi nammaliza yeye. Liwalo na liwe tu. Nilikuwa nawaza hivyo katika moyo wangu, na huko nilikuwa naongeza mwendo kadri mfalme alivyokuwa naongeza mwendo pia. Tulifika kwenye jumba moja hivi lilikuwa limejitenga kabisa na majengo mengine. Jumba hilo lilikuwa linaonekana kuwa ni jumba la jela. Hakukuwa na ulinzi wowote ule nje ya jela hiyo. Mfalme alifungua na kuingia ndani. Alianza kusaka mlango mmoja mmoja mpaka pale ambapo alikuwa amefikia mlango ambao alikuwa anauhitaji yeye. Unajua ni kitu gani ambacho kimenileta hapa? Anza kuandika mapema kabla sijakitoa kichwa chako, alizungumza vile mfalme kumwelekezea mtu mmoja ambaye huyu alikuwa ndani ya jela hilo. Kukutunza hapa muda wote sio kwamba nashindwa kukumaliza. Hapana, nimekutunza hapa kwa faida tu, na ipo siku itajulikana kitu gani ambacho namaanisha. Inaonekana wazi kabisa kwamba damu yako imerudi katika ufalme wangu kujaribu ulichotaka kufanya wewe na watu wako, si ndio? Lakini tambua kwamba mimi ni mmoja tu katika dunia hii. Hakuna mfalme Fadhili Aliyabasi katika dunia hii yote. Naweza kuwateketeza wote kama nilivyowateketeza waliokuwepo kabla yenu nyinyi. Na kupatia ujumbe, na ikiwa kweli ni kuelekeza jambo moja tu ambalo hulijui. Jeshi lako la Fly Eagle Nimeshalisambaratisha lote. Na ninaye kijana mwenye uwezo mkubwa sana kwa muda wote. Ni mpambanaji wa kweli na anatisha kweli kweli. Anaitwa Imran. Imran mwanangu, sogea mbele, alizungumza vile mfalme, na kisha nilisogea mbele karibu yake na kumtazama vizuri mtu huyo. Mzee huyo alishtuka sana mara baada ya kuniona, akanitazama kama vile alikuwa ananijua hivi. Alikuwa anatamani kuinuka pale ambapo alikuwa amekaa, lakini pingu zilimzuia kabisa. Aliparangana kutaka kusimama, lakini wapi, alibaki pale pale kutokana na kwamba chuma kile cha pingu asingeweza kabisa kujichumua kutoka pale. Sauti yake aliyokuwa ameitoa ilinitia simanzi kweli kweli. Alizungumza kama bubu, ilionyesha kabisa alikuwa na mengi ya kuzungumza, lakini mdomo wake ulikuwa ni mdogo kutoa sauti. Mfalme, kwani huyu ni nani? Niliuliza vile. Huyu alikuwa ni kiongozi wa uasi na kundi lake la Fly Eagle. Walijinadi sana eti wanapigania haki hawa. Mwisho wa siku wote walikufa na huyu ndiye mtu pekee ambaye amesalia kwenye genge lao. Alijibu vile mfalme kwa maelekezo mafupi tu. Sawa mfalme, sasa ni kwa nini mmemfunga hapa? Ingali jela zipo? Kumfunga hapa hii sio biashara yako Imran. Wefuata kinachokuhusu sawa sawa. Alijibu vile kwa ukali kidogo mfalme. Nilikaa kimya mara baada ya jibu hilo, lakini macho yangu yalikutana na macho ya mzee yule ambaye alichoka kweli kweli. Sasa usiku wa leo ndio usiku wako wa mwisho kabisa. Nimekulia sana we mshenzi, sasa kama kuna damu yako inakuja, naanza kuipoza kwako wewe mwenyewe. Alizungumza vile mfalme. Tuondoke. Akanitaka tuondoke mfalme. Mwanangu tafadhali usiende, si mtu mzuri kabisa huyo mwanangu. Alilia kwa nafsi mzee yule ambaye alikuwa kwenye chumba kile cha jela. Alikuwa analia tu katika moyo wake asiweze kabisa kutoa sauti. Miguu ilikuwa ni mizito sana mimi kutoka ndani ya chumba kile, na kila hatua ambayo nilikuwa naipiga niligeuka nyuma kumtazama mtu yule. Sura yake ilikuwa inasogea karibu na macho yangu kabisa, japo sikuijua ilikuwa ni sura ya nani. Tulitoka ndani mle tukarudi chumbani, na huko kichwani nilikuwa nimejawa na maswali mengi. Mfalme naye alikuwa kitini tu akiwaza jambo lake. Mfalme, naomba nitoke mara moja, sitochelewa kurudi. Unaelekea wapi? Naenda chumbani kwangu kubadilisha nguo na kisha narudi. Sawa basi, mwacha maelezo mlinzi yoyote hapo nje, alizungumza vile mfalme, na nikatoka na kuacha maelezo kwa walinzi baadhi ambao walikuwepo pale nje. Mpango wangu sasa unaenda vizuri kabisa, na kama huyo kijana ndio mwenye damu ya uasi, basi atakwenda kumbuka muda si mrefu. Nimefanya makusudi kabisa kumpeleka kule kusudi nimweka katika mtego. Ikiwa yeye ndio mwenye damu ya uasi, basi sitakuwa na huruma naye kabisa. Lazima afe tu, na ukimuona kobe kainama, jua kwamba anatunga sheria. Alikuwa anawaza vile mfalme mle ndani, na huko alikuwa anaendelea tu kujipepea kwa kipepeo kidogo. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, na sote tunahitaji kujua huyo mzee ambaye yuko kule jela atakuwa ni nani na ni kwa nini astuke sana mara baada ya kumuona Imran na huyo mama kule kwenye jumba la mizimu ya kutabiri. Alikuwa amemlenga nani kusema kwamba damu ya muasi ilikuwa imeshaingia tena katika ufalme wa mfalme? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 13.